Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiendelea na kitabu Ahkamul Janaiz, leo insha Allah taala tutaingia katika mlango wa 5. Kwa wale wenye vitabu watizame ukurasa wa kitabu nambari 22, mlango wa 5. Tutakayojifundisha katika mlango huu, wayajibu ala aqaribil mayyiti, na ni wajibu juu ya watu waliomkurubia maiti, hina yablughuhum khabaru wafatihi, wakati itapowafikia wao habari ya kifo chake, yamewajibika juu ya watu hao amrani, mambo mawili. Al-awwalu, jambo la kwanza, as-sabru, litakiwalo ni kusubiri. Ule ni msiba, si jambo la kufurahisha, na msiba wenyewe yategemea hali ya kuondoka yule mtu. Kuna wanaotarajiwa kwamba wakati wote wanaweza kuondoka duniani kutokana na ishara na alama ya umri mkubwa na kuumwa siku nyingi, na pengine mauti kwake ni kipumziko, pengine hasa maana hata kama ataendelea kuwa hai, ule uhai kwa hakika unakuwa hauna faida tena na yeye, haoni, hasikii, kila kitu hapo hapo kitandani. Kuna wanaotarajiwa kwamba saa ya kuondoka duniani wakati wote itafika, lakini kuna wanaoondoka duniani wakiwa wabichi, bila matarajio, kwa mshtuko, kwa mshangao, kwa fadhaa, bila ya sababu ya kifo, kama ajali hivi hivi tu. Kwa hivyo unapotokezea mshindo kama huo unakuwa ni msiba kwa hakika, na nyoyo hushtuka za viumbe, na hapo ni pala pagumu pazito. Kuna hatari ya mtu kuvunja imani yake, kuna hatari ya kufanya ovu bila kiasi kwa sababu ya msiba ule. Kwa hivyo kitakiwacho cha kwanza asabru, ni kusubiri. La pili, waridha bilqadari, na kuridhia kwa hiyo kudra ya Mwenyezi Mungu aliyoipitisha. Maana mauti ndiyo usawa wa viumbe wote, wamewekewa usawa, hakuna mfalme, hakuna raia, hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna kiwete, hakuna mwenye miguu. Hilo jambo limekuwa sawa sawa, tena mpaka mitume, mpaka malaika. Kullu man alaiha fanin, kila walioko katika mgongo wa ardhi watamalizika. Wayabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram, Itayosalia ni dhati ya Mola wako mwenye utukufu na cheo kikubwa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Alimradi usawa uliowekwa na Mwenyezi Mungu katika jambo la mauti ni qadar, kudra. Anatakiwa mwenye kupatwa na msiba, hususan jamaa wa maiti, jambo la mwanzo katika mawili, asabru ni kusubiri, waridha bilqadari, na kuridhia kudra ya Mwenyezi Mungu. Liqaulihi ta'ala, na hayo ya kusubiri na kuridhia qadari ni kutokana na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf, na tunaapa ya kwamba tutakujaribuni viumbe wetu kwa jambo lolote lile, kuanzia hofu, waljui, na njaa, wa naqsin min alamwali, na upungufu katika mali, wal anfusi, na upungufu katika nafsi, wathamarati, na upungufu katika vyakula kama matunda, na wengine wamesema thamarati ni watoto vile vile. Wabashiri sabirina, lakini haya ni mazito, haya ni mambo magumu, huu ni mtihani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wabashiri sabirina, wabashirie kheri watakaosubiri, alladhina, wenye kusubiri ambao idha asabathum musibatun, wakati unapowasifika msiba wowote, qalu, wa hufanya istirjai wakakimbilia kwa Mwenyezi Mungu kwa kusema inna lillahi, sisi sote ni milki ya Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi rajiun, na hakika sisi kwake yeye Mwenyezi Mungu ni wenye kurejea. Basi Mwenyezi Mungu anatoa natija ya kusema hayo. Kama mtu anayasema hayo kwenye ulimi na kwenye moyo wake inasadikishwa hivyo hivyo. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim, wao juu yao kuna mmiminiko wa rehma zitokazo kwa Mola wao, wa rahma, na rehma zaidi ya rehma. Maana salawatu ni rehma na rehma ni rehma. Kuna mmiminiko wa rehma nyingi na rehma zaidi ya rehma nyingine. Wa ulaika humul muhtaduna, na hao ndio wenye kuongoka. Aya hiyo ni mashuhuri, inapatikana katika Suratul Baqara kuanzia aya nambari 155 mpaka nambari 157. Walihadithi Anas ibn Malik, na jambo la kusubiri na kuridhia kudra ya Mwenyezi Mungu vile vile linathibitishwa kwa hadithi ya Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema Anas, marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimra'atin, alipita siku moja bwana mtume kwa mwanamke, inda kabrin, ambaye yuko mbele ya kaburi, wa hiya tabki, na mwanamke alikuwa analia, na kilio chake hakikuwa kwa kububujika machozi tu, bali alikuwa anasema maneno ya kuomboleza. Faqala laha, bwana mtume akamwambia yule bibi, mama we, ittaqillaha wasbiri, mche Mwenyezi Mungu na usubiri juu lililokufika. Hayo unafanya hapo sasa hivi hayafai. Ittaqillaha wasbiri, mche Mwenyezi Mungu na usubiri lililokufika, bora ustahamili na hivi na hivi. Faqalat, yule mwanamke akamwambia, ilaika anni, shughulikia yaliyokuhusu na uniachie mimi na mambo yangu. Nikuhusu nini? Fa innaka lam tusab bimusibati, kwani wewe hukufikwa kwa msiba kama nilionao mimi. Hivyo wewe unadhania kama angekuwa mwanao huyu, wewe una alafu atokee mtu akwambie hivi hivi na hivi, na kwambiaje bwana, shughulikia lako na uniachie mimi, kwani wewe hukufikwa na msiba wangu. Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi hii Anas ibn Malik, walam taarifu, mwanamke kamjibu hivyo mtume hali ya kuwa hakumtambua, hakumjua anaosema naye ni nani. Na hiyo ndiyo hatari ya mtu usiyemjua humthamini. Na ndiyo maana tumezungumza katika darasa iliyopita ya tafsiri ya Qur'ani juzi, msingi madhubuti utakiwao kwa Muislamu ni kujifundisha elimu ya tauhidi kwanza kabisa, halafu ndo ataweza kujenga imani ikawa ni nguzo madhubuti zimekaa juu ya msingi wa tauhidi, na baadaye Juu kuna kuja jengo ambalo litatengenea vizuri la amalin salih, kwa kuwa chini kuna msingi mzuri na imani imekaa pazuri, basi amalin salih zinakwenda vizuri. Lakini ikikosekana maarifa ya tauhidi ndani yake, tauhidi unajisomesha kumtambua Mwenyezi Mungu, unajifundisha kuwaamini malaika, unajifundisha kuamini mitume, unajifundisha kuamini siku ya mwisho, unajifundisha kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu katika tauhidi. Hayo mambo kama hayakujulikana vyema hawezi mtu kuyathamini, kwa sababu usiyemjua humthamini. Kama kitabu cha Mungu hukukisomea vizuri ukakijua kina madhumuni gani maneno yake, basi hutoweza kukithamini, utakichukulia mzaha. Kusoma kwake utakisoma kwa kurusha rusha tu kuondoa njiani. Na mitume kama hukuwatambua vizuri asili yao, namna yao, hikma yao, Mwenyezi Mungu anavyowaeleza na anavyotaka waaminiwe, unaweza kuchukulia jambo rahisi kuhusu mtume ukajisemea utakavyo kuhusu mtume. Na vile vile Mwenyezi Mungu amefundisha katika tauhidi kuwaamini malaika kwa hakika yao na wadhifa wao aliyowapa Mwenyezi Mungu. Kama mtu hakuwatambua malaika walivyo, anaweza akadhani anavyotaka mwenyewe, na mwisho akaimba nyimbo sasa, nashindwa na mali sina, ningekuoa malaika. Yani malaika akamfanya mwanamke angemuoa kabisa, kwa sababu ya kutokumfahamu malaika ni nani. Kwa hivyo inahimizwa sana watu wajifundishe, watu wajue. Huyu hakumjua mtume si kama hakumjua kwa sifa na nini, hakumjua mpaka ile sura yake, mpaka ni nani, hajapata kumuona, ndio akamtamkia maneno ambayo mabaya sana. Maneno haya kumtamkia mtu yeyote mwingine wa kawaida ni makosa, wachilia mbali cheo cha mtume kilivyo. Wakati mtu anakunasihi katika dini, ittaqillaha wasbiri, mche Mwenyezi Mungu, ulifanyalo hapo halifai, wewe itakiwavyo usubiri. Jawabu aliojibu ni mbaya, ilaika anni, shughulikia lako, yani tazama lako, uniache mimi, nimekuhusu nini? Fa innaka lam tusab bi musibati, kwani wewe hukufikwa na msiba wangu mimi. Anas anasema lam taarifu, yule mwanamke hakumtambua kama anomsemeza vile ni mtume. Faqila laha, alipoondoka mtume pakasemwa sasa kuambiwa yule mama, bibie, unamjua uliyemjibu maneno yale ni nani? Kwa nani? Huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wewe ni Muislamu hivyo, uliyemjibu maneno yale ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Do, hapo mwanamke akajijutia na akajua kwamba ameingia pahala pabaya, amepata dhambi kubwa. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum ba'dha au ka du'a ba'dikum li ba'd, msijalie wito wa mtume au kusema na mtume kama sawa sawa mnavyozungumza wenyewe au kama sawa sawa mnavyoitana, Saidi, Juma, Shabani. Hapana, yeye daraja yake nyingine kabisa, kwa unyenyekevu, kwa heshima kubwa, ya Rasulallah. Unapotaka kumwita unamwita kwa daraja ya cheo cha utume, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na sio ya Muhammad, na sio ya fulani ya fulani. Mwanamke yule baada ya kuambiwa ule mjibu ni mtume, fa akhadhaha, yakamchukua yeye mazito, mithlu lmauti, mfano wa mauti, yani kitu kilicho mfano wa mauti ni kuzimia. Mwanamke akazirai pale pale, akapata shock, pressure ikapanda, hakujijua, kaanguka chini. Alipopata fahamu, la kwanza kabisa alilofanya, faatat baba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akautafuta mlango wa nyumba ya mtume, lazima ende akaangukie, lazima ende akatake radhi. Sasa zisije zikateremka aya za Qur'ani zikawa zinasomwa ila an taquma saa, akawa ameingia pahala pagumu, mbio mpaka kwa mtume. Falam tajid indahu bawabina, na wala hakukuta kwenye mlango wa nyumba ya mtume walinzi, kwamba labda haonekani hapatikani, mpaka kwanza uulizwe wataka kuonana naye kwa shida gani, watoka wapi, namna kama hivi. Alikuwa mtume rahisi sana kumuona muislamu yoyote yule. Alipotoka, faqalat, akasema yule mwanamke, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni lam a'rifka, mimi nimeyasema yale kule makaburini ulipopita, sikukutambua, sikukujua ya Rasulullah, Nimetamka maneno mabaya, najuta, najuta, najuta. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, mimi kama binadamu sina neno, nakusamehe na nilikuwa nikijua kwamba hukunitambua, lakini kuna kitu umekipoteza mama, kitu chenye thamani, kitu kizito, ni jambo la kusubiri kwenye msiba, umekipoteza. Na kuanzia leo napenda ufahamu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna sabra, hakika subira inayompatia mtu thawabu nyingi, inda awali sadama, ni katika mwanzo wa mshindo, pale unapotokea mara ya mwanzo tu, imekuja tu habari ya kifo ghafla, basi pale pale akili ya mtu na ulimi wake ukimbilia upesi upesi istirjai, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kama kuna dua mtu pale anataka kuomba, aombe pale pale, kwa kumwombea yule maiti au kujiombea yeye na watu wake na wanawe, pale pale upesi upesi. Halafu tena ndo alete habari nyingine. Lakini jambo la kwanza kabisa ni kusubiri, na kusubiri kukubwa ni kufanya istirjai kwa Mwenyezi Mungu. Inna sabr, hakika ya subira, inda awali sadama, au kwenye riwaya nyingine imekuja inda sadamati alula, ni katika mshindo wa mwanzo, pale linapotokezea jambo zito, ndipo anapopimwa mtu pale imani yake, atasema nini, atafanya nini wakati ule. Na si rahisi wakati ule kumkumbuka Mwenyezi Mungu mtu, si rahisi wakati ule kumjia mtu dhikiri hii ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, si rahisi kabisa. Yataka watu wenye ndimi na nyoyo zilizorutubika, zimekuwa laini, zimepata mbolea kwa kumdhakiri Mwenyezi Mungu sana, basi kila mara anakuwa wao kwa Mwenyezi Mungu sana. Linapotokea jambo na kwa Mwenyezi Mungu yuko mbele, kwenye ulimi, kwenye moyo, kwenye macho, kwenye kila kitu. Hadithi hii imetoa dalili vile vile ya kwamba wale waliomkurubia maiti, na bali anaingia hapa kila Muislamu, wajibu kwao hina yablughuhum khabaru wafatihi, wakati inapofikiria wao habari ya kifo chake. Tumesema amrani, mambo mawili. La kwanza ni hili la kusubiri na kuridhia kudra ya Mwenyezi Mungu. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari, wal Baihaqi, na Imam Baihaqi, wasiyaqu lahu, na ule mtiririko wa maneno ameuleta yeye Imam Baihaqi hapa kama ulivyo. Wasabru ala wafati al-auladi, na sasa subira ikiwa itatekelezwa juu ya kuondoka duniani watoto wa mtu waliowazaa, lahu ajrun adhimun. Sasa tunahama katika subira ya mtu mwingine, ujira wake namna nyingine, na kuondokewa mtu na wanawe, ujira wake mwingine sasa vile vile. Wasabru ala wafati al-auladi, na subira juu ya kufa kwa watoto, lahu ajrun adhimun, subira hiyo ina malipo makubwa. Waqad jaa fi dhalika ahadithun, na kwa hakika zimekuja kuhusu jambo hili hadithi nyingi, kathiratun, nyingi mno. Adhkuru ba'daha, anasema Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, nitazitaja baadhi yake tu hadithi hizo, ni nyingi sana zipo, lakini mimi adhkuru ba'daha, nitazitaja baadhi yake. Awalan, ya mwanzo Mtume kasema la yamutu li ahadin minal muslimina, hafi kwa yoyote katika Waislamu, hafi kwa yoyote katika Waislamu, thalathatun minal waladi, hawafi watoto watatu wanaofikia idadi. Halafu fatamassahu naru, ukaenda ukamgusa moto yule aliyofiwa na wanawe, hicho kitu hakiwezekani kabisa, ila isipokuwa tahillatul qasami, kije kitenguaji cha kiapo hichi. Mtume kama anaapa hapa, labda mtu aje afanye kitendo cha kutengua ahadi hii, cha kutengua kiapo hichi, aje aomboleze, aje alete mambo ya uzushi kwa ajili ya kufiwa, apoteze mali kwa ajili ya kufiwa, ayafanye asifanya Mtume pale, kwa hakika ametengua kiapo hichi, ahadi haipo tena. Lakini kama atasubiri na akakaa kwenye njia ambayo Mtume kafundisha watu wapite wakati wa msiba, akafanya mambo ya kisheria tu, asipindukie mpaka kwenye msiba, basi Mtume anaahidi la yamutu, hafi au hawafi, li ahadin minal muslimina, kwa yoyote katika Waislamu aliyemiliki minal waladi, yani thalathatun minal waladi, hawafi watoto watatu.
Halafu mtu huyo aliofiwa, fatamassahu naru, ukenda ukamgusa moto, illa tahillatul qasami, labda afanye jambo la kutengua kiapo. Maana haya anasema Mtume hapa kama anaapa, anasema hawafi watoto watatu wa mtu kisha akaenda kaingia motoni, kama anaapa, labda afanye jambo mtu la kutengua kiapo hichi. Hapo tena mimi sina dhamana tena. Akhrajahu Shaykhani, hadithi hii wameitoa mashekhe wawili, wal Baihaqi an Abi Hurairata, kutokana na Abu Huraira. Hilo jambo la mwanzo ni kusubiri na kuridhia kudra ya Mwenyezi Mungu. La mwanzo ni hilo. Kasema kuna mambo mawili yatakiwayo kama ni wajibu juu ya wale waliomkurubia maiti wao. Thanian, la pili sasa, ma min muslimaini, hawapatikani waislamu wawili, yani mume na mke, baba na mama, yamutu lahuma thalathatun min alwalad, watakapokufa wale waliokuwa wamewazaa wao, thalathatun min alwaladi, watatu katika watoto. Watoto hao hasa hasa lam yablughu alhuntha, hawajafikiria kubaligh, wadogo wameondoka udogoni, chini ya umri wa kubaligh. Anasema hawafi kwa Waislamu wawili watoto watatu, illa isipokuwa adkhalahumullahu wa abawaihim aljanna, atawaingiza hao watoto watatu Mwenyezi Mungu na wazazi wao wawili peponi. Hii ahadi nyingine Mtume anaahidi vile vile, bifadli rahmatihi, kwa fadhila za rehma zake Mwenyezi Mungu ametoa tu, hiyo ni ofa katoa kwa muumini. Yani akimpa mtihani wa msiba akawa hakubabaika, hakuomboleza, hakuyasema yasiyofaa, hakufanya yasiyofaa, basi ahadi ya Mtume anasema Mwenyezi Mungu na fadhila zake huwaingiza peponi pamoja na watoto wao. Qala, Mtume akaendelea kusema wayakununa ala babin min abwabil janna, watoto hao siku ya kiyama watakwenda kukaa juu ya mlango mmojawapo miongoni mwa milango ya peponi, vizingitini pale au nje kwa mlango kidogo, wamekaa wanasubiri hawaondoki. Fayuqalu lahum, kisha patasemwa kuambiwa wao, ikiwa na malaika au Mwenyezi Mungu anajua nani atawasemesha hapo, patasemwa kuambiwa wao, udkhulul janna, mwangojea nini nyinyi? Mbona mmekaa nje? Ingieni ndani, msingojee tena mpaka tolewa mwezi mwingine. Hapa mwangojea nini nyinyi? Ingieni peponi ndani huko. Fayaquluna, watoto watasema hatta yajia abawana, hatwendi mpaka watapokuja wazazi wetu. Fayuqalu lahum, hapo patasema kuambiwa wao, udkhulul janna, haya mshapewa, ingieni peponi, antum, nyinyi watoto, wa abawakum, na wazazi wenu, bifadli rahmatillahi, kwa fadhila za rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika jambo la kuondokewa mtu na watoto asisikitike sana akavunjika moyo. Jambo la kuvunjika moyo halitakiwi kwa mu'min. Innahu la yayasu min rahmatillahi au min rauhillahi illa alqaumul fasikun, hawakati tamaa katika kupata rehema za Mwenyezi Mungu isipokuwa watu mafasiki wametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo la kuvunjika moyo katika Uislamu abadan. Ameondoka kwanza, ameondoka wa pili, ameondoka tatu, jijue mnaishi katika ahadi ya Mtume sasa, na haina haja ya kuitakidi kwamba labda kuna mkono wa mtu, labda shetani anawaangamiza na ukaanza kuingia katika matendo mabaya ya ushirikina. Ni kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa kumuomba sana kama alivyoomba mitume Mwenyezi Mungu. Nabii Zakaria alikuwa na maneno akisema, Rabbi la tadharni farda, Mola wangu nakuomba usiniache peke yangu, wa anta khairul warithin, na wewe ni mbora katika wenye kurithi. Mimi peke yangu sina mtoto na ninompata hakai, na najua khairi zangu Mwenyezi Mungu umenitangulizia. Kuna ahadi ya mtume kwamba hawa watanichukua mimi peponi hawa, lakini hapa duniani pana mambo ya masalihi chungu nzima. Anahitaji mtu kumpata mtoto amrithi ilmu yake, amrithi mali yake, alimradi mtoto ni katika pombao kubwa, ni moja katika neema kubwa, ni moja katika msaada mkubwa anaopata mzazi kwa mtoto. Anamuona, anawaona mtu wenziwe, kila mmoja anacheza na mwanawe, anamtuma mwanawe, kisha mtu mzima amepata maisha mazuri, anamsaidia mzazi wake. Hayo ni katika masalih. Asivunjike moyo mtu akaona labda Mwenyezi Mungu mie kanichukia. Hakukuchukia. Watoto hawa kwa hakika kutangulia akhira katika umri chini ya baligh kuna faida kubwa kubwa mno. Mwenyezi Mungu anajua kama huu ni msiba. Katika riwaya nyingine zimekuja, Mwenyezi Mungu huwauliza malaika akawaambia, Malaika wangu mlohusika na kutoa roho, qabadtum thamarata fuadihi, mmechukua matunda ya moyo wake mja wangu. Mnajua mmefanya hivyo jambo kubwa sana hilo. Malaika wanajibu, tumefanya hivyo lakini kwa amri yako Mwenyezi Mungu. Tumefanya kwa amri yako Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huwauliza malaika, madha qala abdi, ehe, mja wangu amesema nini mlipomchukulia wanawe? Wa huwa a'lam, na Mwenyezi Mungu anajua nini wamesema waja wake, lakini anataka kutangaza, anataka kujulisha faida na tija ya kile kisemwacho. Malaika wanajibu, hamidaka, mja wako amekusifu, amekushukuru, wastarjaaka, na amerejea kwako, kaleta mambo haya kwamba wewe ndo asili ya mambo. Amefanya istirjai mja wako, amerejesha mambo kwa Mwenyezi Mungu. Basi malaika huambiwa na Mwenyezi Mungu, ibnu liabdi baitan fil janna, mjengeeni mja wangu nyumba peponi, wasamihi baital hamdi, na muitolee jina, muiite nyumba hii ni nyumba ya shukurani hii. Kashukuru mja wangu hivyo, hakusikitika, hakutukana, hakusema asiyofaa. Kama kafanya hivyo basi ibnu lahu baitan fil janna wasamihi baital hamdi, na nyumba hiyo muiite jina la nyumba ya shukurani. Hadithi tuliyosoma akhrajahu an-Nasa'i wal Baihaqi wa ghayruhuma anhu, kutokana na huyo huyo sahaba tulomtaja nyuma, wa sanaduhu sahihun, na masnadi yake ni sahihi, ala sharti shaykhaini, juu ya sharti walioiweka mashekhe wawili. Hiyo ni hadithi ya pili katika hadithi zenye kushuhudia kwamba endapo wameondoka watoto basi ujira wake unakuwa mkubwa zaidi. Hadithi ni mbili tunasoma. Thalithan, ya tatu, Mtume anasema ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote. Sasa ni kwa mwanamke, special kwa mwanamke, na wanawake ndio ambao wanakuwa laini katika misiba, wanawake ndio wanavunjika moyo. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu hapa amekuja kuwataja wanawake bidhati maksudi, kwa sababu wamestahiki kuona uchungu, kwa sababu mwanamke aliteseka kwa muda miezi 9. Maisha yake kwa hakika hayakuwa na raha tena tokea mimba inaanza kutunga tumboni, afya yake inadhoofika, alimradi anaingia katika mtihani mgumu, umbile lake linabadilika, anakuwa tena sasa hayuko huku hayuko huku, na kila siku zikikaribia hali yake inazidi kuwa mbaya. Hatimaye saa alwilada ikifika, anachungulia kaburi mwanamke kabisa kabisa. Na wakati mwingine mambo yanakuwa si mazuri, mtoto amekaa vibaya, labda ametanguliza miguu, labda yuko hivi, au pengine saizi ya mtoto mkubwa, na anaambiwa kabisa huyu huwezi kumzaa mwenyewe, itabidi ufanyiwe operation. Alimradi mwanamke anapambana na mambo mazito. Hapa Mtume sasa anamtaja kwa mwanamke kwa jina, anasema ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, mata laha thalathatun min alwalad, waliomfia yeye watatu katika wanawe, kanu hijaban minan nar, watoto hao watatu wameshakuwa ni kizuizi, pazia la kumzingia yeye na moto. Qalat imra'atun, kuna mwanamke mmoja alikuwa pale Mtume alipokuwa anasema watoto watatu, na wakati huo yeye keshaondokewa na wawili, bado mmoja. Alidaka tu akasema wasnani wasnani, bwana Mtume nakuomba na wawili watie kwenye orodha, na wawili vile vile. Qala wasnani, Mtume akamwambia umepita, wasnani, na wawili vile vile, na wawili pia umepita. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hiyo amesim, lakini kwa sharti mwanamke asiomboleze. Na wanawake ndo wanawake, wanawake humkodi mwanamke mwenzi wao, hasa mwenye kujulikana hodari sana wa kwenda mazikoni akaliza watu. Na pata sehemu pale kama patakuwa kimya, watu wamesoma wametambua mambo, labda pale zinakwenda dhikri za Mwenyezi Mungu zaidi, pale panatolewa mawaidha zaidi, watu wanakumbushwa habari ya Mwenyezi Mungu na msiba na jambo la kadhia nzima ya mauti. Kila mmoja yuko tayari, kaondoka mtoto mchanga, kaondoka huyu miaka 3, miaka 5. Mwenyezi Mungu hachagui katika kumchukua mja wake. Basi atatokea mabilisi pale waone kwamba hapa sisi tutakosa mambo yetu. Sasa yakijulikana haya, Waislamu wakayajua, mazikoni wakawa watu wanapata thawabu sasa badala ya madhambi, sisi tutakosa maslahi yetu. Basi kuna wanawake maalumu wanakodiwa hodari mno kwa kuliza watu katika misiba. Wanaanza kusema kwamba jamani, mmekaa hivyo, kwani tuko harusini hapa sisi? Hapa mazikoni jamaa, aliondoka binadamu, hakufa kuku hapa wala paka wala panya. Hapa kafa hata uchungu hamuonei, anahesabu kwamba anaonewa uchungu sasa. Oh, Hakuna yoyote hapa anaojali fadhila zake mtu huyu hapa, anaangua lio pale, analia, maskini fulani, maskini fulani, fulani alikuwa, fulani alikuwa na hivi na hivi, na juzi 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 kafanya hivi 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 hivi. Anawachochea, anawachochea mpaka wale karibu na maiti hawajiwezi. Kama kuna mtoto pale, kama kuna ndugu pale, kama kuna baba au mama pale, kwa hakika inakuwa pale huzuni zao ziko kubwa zaidi. Mara na wao wanaingia katika shengesha hilo, mambo yanaharibika ghafla. Kuna baadhi ya wakati utashuhudia mambo ya ajabu kwa wanawake. Wanakwenda msibani,
Wanakwenda mazikoni palipofiwa, tokea nje huku hawajafika pale, kama wawili au watatu wanne, basi wanaambizana, jamani, mwenzenu sasa kilio hivyo, sijui nitakipata wapi? Anza wewe basi, na mimi sina hivyo hivyo. Oh, sasa hapa tutakwenda vipi sisi mbele kule? Naona haya, ngoja kwanza nirudi. Anakitafuta kwa nguvu kilio. Nimewahi kushuhudia pahala watu wamekazana barabara, hawataki kulia, kama wanalia machozi matupu. Nimeshuhudia mwanamke mmoja akienda kumtikisa mfiwa mabega, anamtikisa makidada yake, anamtikisa anamtikisa mpaka hakujiweza. Kesha kumwambia mlani ibilisi, mlani ibilisi, sivyo hivyo natia, akata yeye kamshika tu, kamshika mpaka akaangua lio kalia. Hii ndiyo hali, hiyo ndiyo sharti ya kupata thawabu, kwamba hawatofanya mambo ya maombolezo. Na kataja mwanamke kwa jina hapa, ana fadhila kubwa mwanamke peke yake, kachukua mazito katika ujauzito, Mwenyezi Mungu anajua. Mtume anasema ayyuma mra'atin, yoyote mwanamke, mata laha thalathatun min alwalad, waliomfia wake yeye watoto watatu, kanu, basi watakuwa watoto hao hijaban minan nari, ni kizuizi cha mwanamke huyo kuingia motoni. Qalat imra'atu, mwanamke mmoja alikuwa tayari keshafiwa na wawili, na pale Mtume akataja watatu, akaomba wasnani, naomba bwana Mtume na wawili vile vile aliofiwa aingie hapo. Qala wasnani, Mtume akajibu vile vile, nimekubali na wawili vile vile, nachukua dhamana hiyo. Hiyo ndiyo hali na hiyo ndiyo hadhi na hiyo ndio nafasi ya mwanamke anapoipata hapo. Asiichezee, asiipoteze, na anaweza kuipoteza kwa mambo mawili matatu tu, vijineno vitatu tu basi, na kuchana nguo na kujipiga makofi na kujibata na kususia na hivi na hivi. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi kaitoa Imam Bukhari wa Muslim wal Baihaqi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutokana na sahaba Mtume Abu Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amradhi. Rabi'an, hadithi ya nne yenye kuonyesha malipo makubwa zaidi kwa mtu aliyofiwa na wanawe. Mtume amesema inna Allaha la yarda li'abdihi almu'mini, Mwenyezi Mungu haridhii kwa mja wake mwenye kuamini, idha dhuhiba bisafiyihi, pindi atakapoondoshewa kipenzi chake akipendacho, min ahli al-ardhi, katika watu walioko ardhini. Kuna wengine ni kipenzi safi, safia ni kipenzi wa ndani, na kipenzi wa ndani inakuwa nini? Kama mtoto. Mtoto kwa hakika anachukua sehemu kwa baba yake. Ndiyo maana Nabii Ibrahim kapewa mtoto katika utu uzima, anachekiwa, haikuondoka mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika mtoto yule. Anajaribiwa mitihani mbalimbali, mara aambiwe muache mwanao na mama yake hapo hapo pahala ambapo hapana mmea wote, hapana watu. Kisha Nabii Ibrahim anasema sasa, anaambia Mwenyezi Mungu, jambo gumu imeiba, lakini kwa kuwa amri ni yako wewe, inni askantu min dhurriyati, nimekubali Mwenyezi Mungu kuweka kizazi changu hapa biwadin, katika jangwa hili, ghairi dhi zar'in, lisilokuwa na mmea hata pera hata chongoma hata kunazi hakuna wakati ule, inda baitika almuharram, lakini mbele ya nyumba yako Mwenyezi Mungu tukufu. Rabbana, Mola wetu nalokuomba kubwa zaidi nalokuomba, liyuqimu sala, hawa wasimamishe sala tu basi, hilo tu. Wakishaweza kusimamisha sala, basi problem zao zitakaa sawa, hakutokuwa na matatizo. Lakini kama hawatomtambua Mwenyezi Mungu, hawatoswali, mambo yataharibika. Ufunguo wa kila kheri uko katika kunong'ona na Mwenyezi Mungu kwenye sala. Rabbana liyuqimu salah faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, na halafu ujalie vile vile vifua vya watu, nyoyo za watu zimili zielekee kwao, wawapende hawa, wasiwachukie, wasiwadhuru. Tayib, anajaribiwa kwa jambo hilo, kisha akajaribiwa kwa gumu zaidi kuliko hilo pale alipomwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, mimi ninaona kila nikilala mwanangu kuwa ninakuchinja na kuona kwa mtume usingizini imekuwa ni wahi. Mwanangu nasemaje? Fanzur madha tara.
Angalia unaloliona, unasemaje mwanangu? Mtoto mtu anamjibu mtume ambaye ni baba yake. Na wakati anapozungumza mitume wawili, pana lesson kubwa kwa ajili ya waumini. Ibrahimu ni mtume tena katika ulul azmi na rusul. Ismaili mwanawe ni mtume vile vile atakuwa. Mtoto amelelewa katika nyumba ya utume, yeye ni rabibu baiti nubuwa, kalelewa katika nyumba ya mtume, sio mchezo. Tauhidi, kashiba tauhidi. Anamwambia ya abati, baba, kwa hilo usishughulike, if'al ma tu'mar, lifanye lile ambalo unaamrishwa, satajiduni, na mimi utanikuta, lakini into brackets, insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu, akipenda Mwenyezi Mungu utanikuta mimi minasabirina, ni katika wavumilivu. Tuvumilia hilo. Mtoto huwa anachukua sehemu fulani ya mapenzi ambayo ya Mwenyezi Mungu huwa anaiba, achukua yeye. Mtihani mkubwa sana. Mara moja mtu anatoka kwenye taa ya Mola wake anampata mwanawe, aidha anakuwa hawezi kumgombeza, hawezi kusema naye na afanye atakavyo, anaanza kumpiga sigara hivi hivi udogoni hivi hivi, miaka miwili mitatu tu basi, miaka 5, 6, 7 hivi, sigareti, hawezi kumwambia kitu kwa sababu kachukua sehemu ya mapenzi. Mpaka amri za Mwenyezi Mungu zinakuwa ziko nyuma kwa sababu ya mtoto. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, Mtume anasema inna Allaha la yarda, hakika Mwenyezi Mungu haridhii liabdihi almu'min, kwa mja wake mu'min, idha dhuhiba, pindi pakiondolewa, bisafihi, kwa mmoja katika vipenzi vyake anavyopenda, kama mtoto vile, au wakati mwingine nafasi hiyo huchukua mke, wakati mwingine huchukua mume, wakati mwingine huchukua baba, wakati mwingine huchukua mama, wakati mwingine huchukua ni mtu mwenzake tu ametoka mbali, tokea skuli kwa pamoja, mtu wa darasani kachukua sehemu fulani ya mapenzi, hawezi kumkosa. Wakitwalii watalii pamoja, wakipanga mipango, kamuondokea ghafla, basi inakuwa pale kwa hakika anapatwa na jambo zito mtu. Min ahli al-ardhi, katika watu walioko ardhini. Anasema fasabara, aliondokewa na kipenzi chake akasubiri, wahtasaba, na akataraji kupata malipo, bithawabin, kupata malipo ya thawabu. Basi anasema la yarda, Mwenyezi Mungu haridhii, duna aljanna, isipokuwa pepo ndo anayoridhia kwa mtu huyu. La yarda duna aljanna, haridhii bila ya pepo, ni pepo tu, ni pepo tu kama atasubiri. Kubwa litakiwalo kumliko kupigwa na msiba, kama huwa kuondokewa, kubwa zaidi ni kuvumilia, ni kusubiri. Bwana akikosa subira, lolote alifanyalo pale, kama atatoa pesa mingi kwa ajili ya khitma, kwa ajili ya arobaini, kwa ajili ya hauli, hakusubiri na kumtia Mwenyezi Mungu makosani, kama kwamba kamuonea, hatosheki, kila akifanya bado tu, bado tu, pengine kila mwaka anajikumbusha msiba ule ule, na misiba itakuwa mingi, basi ina maana kwamba kwa kila mwaka, kila baada ya miezi miwili yumo msibani tu, yumo msiba, hapo itakuwa kwa hakika anatoka katika taa na anajivua katika ahadi za Mtume zilizowekwa kwamba Mwenyezi Mungu haridhii kwa mtu kusubiri kwenye msiba duna aljanna, isipokuwa pepo. Hadithi hii akhrajahu an-Nasa'i, ameitoa Imam an-Nasa'i an Abdullah ibn Amr, kutokana na Abdullah ibn Amr, bisanadin hasanin, kwa mategemezi yaliyokuwa mazuri. Tumesema kwamba wayajibu ala aqaribi al-mayiti, ni wajibu juu ya jamaa waliomkurubia maiti, hina yablughuhum, wakati inapowafikilia wao khabaru wafatihi, habari ya kifo chake. Tumesema wajibu amrani mawili, hilo la kwanza la kusubiri limekwisha mpaka hapa. Sasa anaingia kutaja al-amru thani, jambo la pili, mimma yajibu ala al-aqaribi, katika yale ambayo yanawajibika juu ya watu waliomkurubia maiti, al-istirja'u, baada ya kusubiri ni kuyarejesha mambo kwa Mwenyezi Mungu, wasirejeshe kwa mtu fulani kwamba labda yeye ndo alosababisha kifo, daktari mzembe sana yule, dereva yule hivi na hivi. Hapana, aache mtu sababu zote aziache sasa pale, ende kwa Mwenyezi Mungu. Jambo limeshapangwa, limeshakadiriwa liwe kwa siku ile, angelikufa hata kama angekuwa kitandani. Ile sababu imetokezea sasa, na sababu wakati mwingine nataka aingie hata akilini sababu nyingine. Kakaa mtu dukani huko pembeni, barabara iko wapi, duka liko wapi, huko dukani, Bukhari anapatana na hivi na hivi, gari imeacha njia kabisa, imekatika kitu, imekwenda moja kwa moja kumpiga mtu huko pembeni. Hakuna uzembe, hakuna nini, ni ajali ikitokezea. Arrizqu wal ajal, riziki na mambo ya ajali, haya mambo makubwa sana, hakuna mwenye kutia mkono wake hapo. Maktubun fil lawhi, Imeandikwa katika Lauhi Mahfudh na ishapangwa, ishakadiriwa. Hakuna mwerevu wala hakuna mtu ambaye mjinga sana wa kuikwepa ajali. Hakuna mwerevu wa kuikwepa na wala hakuna mjinga wa kujitumbukiza mwenyewe, ila hadhari itakiwa ichukuliwe. Hadhari kwa mujibu wa kisheria, lazima mtu achukue. Mvua inanyesha, awe na mwamvuli, awe na renkoti, hakadha. Anapita pahala penye miba, vigae, awe na viatu vizuri, hadhari itakiwe. Lakini alilolipanga Mwenyezi Mungu, hata kama uchukua kinga gani, takupika tu. Tayeb. Al-amru thani mimma yajibu ala al-aqarib, jambo la pili ambalo linawajibika kwa wale jamaa wa karibu, al-istirja'u, ni kurejesha mambo kwa Mwenyezi Mungu baada ya msiba. Nini istirja'u? Mtu anarejesha vipi kwa Mwenyezi Mungu mambo ya msiba? Wa huwa an yaqul, istirja'u ni kusema mja, inna lillahi, sisi ni milki ya Mwenyezi Mungu, wa inna, na hakika sisi, ilaihi, kwake yeye Mwenyezi Mungu, rajiuna, ni wenye kurejea. Hii ndio istirja. Ukisema hivi umeyarejesha mambo kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, kama jaa fi ayati almutaqaddima, kama yalivyokuja haya katika aya ambayo tayari imetangulia nyuma tushaisoma. Wayazidu alaihi qawluhu, na hapa atazidisha juu ya aya hii, juu ya kusema hivi atazidisha kwa tamko lake, aombe pale pale upesi upesi, mbio mbio. Na dua inayoombwa katika mshindo wa mwanzo wa msiba ni dua ambayo hairejei nyuma, hujibiwa tu. Atasema hivi, Allahumma ajurni fi musibati, upesi kimbilia hivyo mtu baada ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ajurni fi musibati, Mwenyezi Mungu nilipe mimi katika msiba wangu, nilipe. Na kama mtasema kwa wengi utatia nuni na alif pamoja, Allahumma ajurna fi musibatina, tulipe sisi katika msiba wetu. Ukiwa peke yako, Allahumma ajurni fi musibati, Mwenyezi Mungu nilipe mimi katika msiba wangu. Wa akhlif li, na unibadilishie mimi khairan minha, kilicho bora zaidi kuliko msiba huu. Na mkiwa wengi, wa akhlif lana, na utubadilishie sisi khairan minha, kilichokuwa bora zaidi kuliko msiba huu. Na naam, inakuja tu kilichokuwa bora zaidi kuliko msiba huu. Na akitaka Mwenyezi Mungu atakuonyesha duniani kabla hujaondoka, atakupa kilicho bora zaidi kuliko msiba huu kabisa kabisa. Maneno yale kwa hakika, ikiwa ndo mshindo wa mwanzo umetokezea wa msiba, akikumbuka mtu kasema haya, basi kinakuja kitu kizuri zaidi kuliko msiba huu. Lihadithi Ummu Salama, na hayo dalili yake yapatikana kwa hadithi ya Bibi Ummu Salama radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qalat, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nilimsikia Mtume akisema hivi, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, tusibuhu musibatun, utamfika yeye msiba, fayaqulu, kisha akasema ma amarahu Allahu, yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha yaseme. Maneno gani hayo? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halafu Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Anasema hatosema mtu maneno haya, nimemsikia Mtume, illa akhlafa Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamgeuzia, atambadilishia lahu, mtu huyo, khairan minha, kilicho bora zaidi kuliko msiba ule. Qala, akasema Ummu Salama, falamma mata Abu Salama. Sasa hadithi iliyopo mimi ninayathibitisha haya, alipokufa mume wangu bwana babake Salama, na yeye anaitwa Ummu Salama na mumewe babiye Salama. Anasema kultu, nilisema mimi katika nafsi yangu kimoyomoyo, jamani nyinyi, Mtume kasema atakayesema maneno haya atapewa badili ya msiba ule kilicho bora zaidi kuliko msiba ule. Lakini mimi najiuliza, ayul muslimina, yupi katika Waislamu wote ninaowatambua hapa Madina mimi, khairun min Abi Salama, atakayekuwa bora akamzidi Abu Salama kwa sifa zote. Abu Salama mwenyewe namjua, alikuwa mume kabisa kwa mipango ya mashauri ya furaha na misiba. Alikuwa muungwana, alikuwa mstaarabu, hawajapatapo katika miaka waliokaa kukwana hata kidogo. Bibi bwana kiucha Mungu anaishi. Anasema katika sifa zake kubwa ninazojua mimi, sidhani kama Muislamu mwingine atakuwa nazo sifa hizi. Awwalu baitin hajara ila rasulillah, kwanza ni nyumba ya mwanzo iliyohama kumfuatia Mtume Madina. Awwalu baiti, nyumba ya mwanzo kabisa. Sisi ni wa mwanzo kuhama, cheo hicho hatufiki mtu sisi. Thumma Kisha lakini nikakumbuka kwamba hayo maneno akasema Mtume hivyo, si kama ametoka pale pengine popote pale. Anasema thumma inni qultuha, kisha mimi nikayasema yale maneno, huku najiuliza, lakini kilicho bora zaidi hapa nakusudia mume, mimi nipewe mume mwingine alikuwa bora zaidi kuliko Abu Salama. Abu Salama nyumba ya mwanzo kuhajiri ni yeye, hapa simuoni yoyote anayofika daraja hii, atakuwa bora kwa vipi? Nikayasema maneno yale. Basi anasema naam, fa akhlafa Allahu li rasulullah, Mwenyezi Mungu alinibadilishia mume bwana, akanipa mjumbe wa Mwenyezi Mungu ndio mume. Sasa hapo bila shaka hawezi kufua dafu mtu mwingine kumpita mtume abadan. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Hata kama alikuwa na tabia gani Abu Salama, mtume Mwenyezi Mungu anampa recommendation kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu, hafiki mtu mwingine hapa. Anaitakasa akili yake, anatakasa macho yake, anatakasa mdomo wake, ulimi wake. Ma yantiku anil hawa ma zagha albasar wa ma tagha in huwa illa wahyun yuha. Anatakasa kila kitu chake, na mwisho wa innaka la ala khuluqin adhim. Anasema fa akhlafa Allahu li rasulullah, akanibadilishia Mwenyezi Mungu mimi kwa kunipa nyumba Mwenyezi Mungu. Qalat, anasema mambo yalikwenda hivi, alipokufa mume wangu, niliposema maneno yale, mambo alianza, arsala ilayya rasulullah, akapeleka ujumbe kwangu mjumbe wa Mwenyezi Mungu wa posa, na aliyemleta Hatib ibn Abi Balta'a. Mnamkumbuka nani huyo? Hatib ibn Abi Balta'a. Tuliwahi kumzungumza hapa darasani katika kisa chake alipotoa barua kwa siri wakati mtume anataka kwenda kuiteka Maka. Hatib ibn Abi Balta'a alikuwa na mwanawe akabakia Maka pale bado kafiri. Akaona mwanangu sasa kangamia, uchungu wa mwana ukamjia. Ndo yale tuliyosema, mtoto huchukua sehemu ya mambo mpaka ya Mwenyezi Mungu akawa nayo baba. Sasa hapa ikamjia damu ile. Huyu Hatib akaandika barua kwa siri, akamkodi mwanamke, akamlipa pesa yake chungu nzima, akamwambia nifichie barua hii, kawapelekee Makureshi kule. Barua inawaambia kwamba Mtume Muhammad anakuja kuiteka Maka, mti na macho. Na wapa habari mapema, la kufanya lifanye, anakimbia akimbie, imemjia jambo kubwa sana kulifanya. Basi Hatib ibn Abi Balta'a ambaye amepelekwa na Mtume kama ni mshenga wake wa kwenda kumtafutia mke, kumposea kwa Bi Ummu Salama, ni yule Hatib ambaye aliandika barua akampa mwanamke ende akawapelekea Makureshi kuwajulisha wa Muhammad anakuja kuiteka Maka. Lakini mwanamke hakuwahi kufika nayo barua. Jibril amekuja kwa Nabii Muhammad akamwambia, mmoja katika masahaba wako kafanya hatari kubwa sana, ameandika barua akampa mwanamke na kishapitia njia kadhaa kadhaa. Mwanamke ana barua kwenye nywele, kaitia ndani ya mikia ya nywele barua. Ndio maana Mtume akawatoa Sayyidina Ali na wenziwe kumfuata. Mwanamke alikataa sana kama ana kitu, lakini Sayyidina Ali na wenziwe wakamtisha, wakamwambia tutakuadhibu, tutakuvua nguo, tutakufanya hivi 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 hivi. Alipoona kweli imedhihiri mwanamke akasukua misikia nywele ile, akawapa barua hii. Wakaja nayo mpaka kwa Mtume. Bwana Mtume akaisomesha barua ile, akamwita Hatib, akamwambia nini kilichokuwa kufanya hili Hatib? Hakuwa mnafiki Hatib, hakuwa kafiri Hatib, alikuwa ni Muislamu mmoja ambaye makini kabisa, ni mkweli kabisa. Mtume kawahi kumfanya ni mshenga wake. Hawezi Mtume kumchagua mtu akamkosea mke mtu shakala bakala, anamtafuta mtu hehe kwa heshima yake yeye Mtume kamchagua huyu Hatib. Na ndiyo maana aya zilipokuja katika sura Al-Mumtahana zimekuja kuwataja waumini kijumla, na Hatib alikuwa ni muumini. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliyaa, enyi mlioamini msiwafanye maadui zangu na maadui wenu kwamba ni vipenzi marafiki. Imekuja kwa sigha hiyo ya kwamba waumini. Mtume akasema kwamba Omar, tusubiri kwanza. Maana na Omar alikuwa anadai akatwe kichwa Hatib kwa nini pale. Mtume akasema subiri, tungoje, nina tamaa kwamba wahi utashuka kuhusu Hatib, lazima, kwa sababu simuelewi vingine mimi huyu, itakuwa kosa la kibinadamu. Binadamu lazima ajikwae duniani, hata akiwa nani. Waliozuiliwa ni mitume maasumina. Huyu Hatib mimi simuelewi kama ana ubaya kama huyu. Huyu mtu kahudhuria vita Badri bwana, Na watu wa Badri, Mwenyezi Mungu ameniambia kwamba watu wa Badri na wafanye watakaofanya duniani, nimewasamehe. Wakati mgumu sana walikuwa ule wa Badri, umetolewa watu bila mpango wa kivita, bila ahadi, wakachekiwa imani zao pale. Sasa basi piganeni nao, hawana silaha watu, na wako tayari watu wakauawa pale. Basi akaambia tusubiri. Aliposubiri ndio ikaja sura Mumtahina ile, akaambia Omar, unaona mambo hayo? Tungelimuua nani? Tungemuua mu'min. Aya zimekuja kumtaja ni mu'min bado huyu. Mwenyezi Mungu amemsamehe kwenye aya za Qur'ani. Bas anasema Ummu Salama, arsala ilayya Rasulullah, alipeleka kwangu mimi ni wa Mwenyezi Mungu Hatiba, bwana Hatiba ibn Abi Balta'a, yaktubuni, kuja kuniposa mimi, lahu, kwa ajili yake mwenyewe Mtume. Fakultu, mimi nikamjibu mjumbe nikamsikiliza, inna li bintan, mimi na mtoto wa kike mkubwa, halafu ana ghayurun, na mimi ni mwanamke bwana, Mwenyezi Mungu amenipa wivu na wivu mkubwa sana. Kama mimi kwanza mjumbe Mwenyezi Mungu kama naweza hayo haya, sheti anielewe kwamba mimi na mtoto mwanamke mkubwa, na halafu mimi ni mwanamke ambaye nina wivu. Fakala, Mtume bado yuko pale pale, akamwambia kajibie, mwambie amma ibnataha, ama kuhusu mwanawe, fanadu Allah, tunamuomba Mwenyezi Mungu an yughniyaha, amtajirishe na yeye kwa kumpatia mume. Ina maana Ummu Salama alikuwa kwa maneno yale, sasa niposei mwanangu, yuko mwanangu hapa, mimi wa nini hapa nilipo na hivi na alafu mwanamke mwenyewe mimi na wivu sana, tamhangaisha mtume wa Mungu bure, na yeye ana mke zaidi ya mmoja, itakuwa taabu hapa, pata shida ngoja itakuwa. Mtume kajibu, amma ibnataha, ama kuhusu habari ya mwanawe binti yake, fanadu Allah, sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu an yughnia, hatuna haja na yeye, an yughniha anha, amtajirishe kuhusu yeye, apate nyumba yake na yeye vile vile. Wa adu Allah, na kuhusu yeye mwenyewe Ummu Salama, mimi nafsi yangu kama ni mtume namuomba Mwenyezi Mungu an yudhhiba bil ghairati, amuondolee wivu au bakisha wa kiasi ule wa haja unaotakiwa mtu awe nao kwa mumewe, isi ule wa too much, ambakishie kidogo tu, hiyo kama Mwenyezi Mungu amuondolee. Basi mambo yakawa kama Mwenyezi Mungu alivyoyapanga. Maana ndoa si kitu cha maskhara. Ndoa aghlabu yake hasa kwa mtume wa Mungu inakuwa ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kama wakati ambapo Zaid ibn Haritha, mtoto wake mtume wa kulea, nyumba aliyopewa Zaidi ni mtoto wa shangazi yake mtume, Zainab binti Jahsh. Na hapo awali Zainab akijihesabu kwamba ni mtume wake, mchumba wa mtume, tamaa yake ni kwamba ataolewa na mtume. Mtume akataka kuonyesha uungwana, akamtoa mtoto wa kindakindaki, mtoto wa Kikureishi katika Bani Hashim, akamtoa Zainab binti Jahsh, akamwambia Zainab, ni Zaidi mwanangu wa kukulea, utamuoa huyu. Kalamu ya Mwenyezi Mungu ishapita kwamba japo kwa siku mbili tatu wakae, ikipita haina budi. Lakini nyumba kwa hakika haikuwa nzuri. Nyumba ilikuwa na makeke, ilikuwa na vishindo. Zainab alikuwa ni mnyonge, akijihesabu kama si kufu yake yule. Na halafu yule Zaid bin Haritha vile vile alikuwa mnyonge, anajihesabu vile vile kwamba haikuelekea kabisa, lakini hakumpinga mtu, hawezi kumpinga mtu chake wa mke. Nyumba kwa hakika haikuwa imestawi. Kenda Zaidi kwa mtume kushitaki, bwana mke, naona kama simuwezi ya Rasulullah, mama kwa hivi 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 hivi, ile saka na hasa ndani ya nyumba haipo. Mtume anamrejesha, anamwambia ittaqillah, amsika alaika zawjaka. Unamwambia sisi tunajua kwamba amsika alaika zawjaka. Muhammad anakumbushwa habari hii katika sura Ahzabi, wa in taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi. Kumbuka Muhammad ulipokuwa unasema maneno kumwambia mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha kwa kumpa Uislamu, wa an'amta alayhi, na wewe kumneemesha kwa kumpa uhuru. Alikuwa mtumwa wa Bibi Khadija, alipokupa mtumwa huyo wewe ukampa uhuru pale pale, ukamfanya mwanao sasa, na akawa anaitwa Zaid bin Muhammad. Mpaka zilipokuja aya katika sura Ahzabi, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allahi, watoto wote waitwe kwa majina ya baba zao, hasa wazaa. Huo ndio uadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi Mtume akasema kuanzia leo wewe ni Zaid bin Haritha na sio Zaid bin Muhammad. Ulimwambia nini huyu alipokuletea mashtaka kuhusu mkewe? Ulimwambia amsika alaika zaujaka Zaidi, nenda nenda nenda, acha habari hiyo, kaa na mkeo bwana, wattaqillaha, na ukamwambia mche Mwenyezi Mungu, sio kamwacha Zainabu. Watukhfi fi nafsika, na huku unaficha jambo Muhammad katika nafsi yako, mallahu mubdihi, Mwenyezi Mungu anataka alijulishe.
Jambo gani? Mtume alikuwa kishaona ya kwamba Zainab ameshikilia lazima aolewe na yeye, na sasa itakuwa vipi na huyu mwanangu wa kulea ndo alikuwa mkewe, sasa akimpa talaka itakuwaje? Na pale imezagaa kama Kureshi, ni uchuro, ni kitu ambacho hakiingia akilini, ni aibu, ni fedheha, wala haiwi kwa mtu mwenye mtoto wa kulea, mkewe kama atamwacha au mume kama atakufa, ilikuwa ni jambo ambalo haifai kumuoa. Mwenyezi Mungu akataka kuondosha mila ile, akamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa idha qada Zaidun minha wataran, akimaliza Zaidi kwa mwanamke huyu haja yake ya kukaa naye, tunakwambiaje Muhammad? Zawajnakaha, sisi mbinguni huku tunakuozesha wewe, ni amri chakupa hii ndoa tafunga sisi mbinguni huku, tena ukitaka usitake, sisi tunakwambia zawajnakaha, tunakuozesha wewe, likai, ili la yakuna harajun, isiwe tena uzito ala almu'minina, juu ya waumini, fi azwaji adiyaihim, kuhusu wake wa watoto wao wa kulea, idha qadaw minhunna watara, pindi wakimaliza haja zao, basi isiwe tena. Tunaondosha mila mbovu hii. Wewe si mwanao Zaidi bwana, kama tamwacha muoe, akiondoka duniani muoe. Hiyo ni kuthibitisha kwamba ndoa ni kitu kingine kabisa, hususan kwa Nabii Muhammad. Si kitu ambacho kinakuja tu hivi hivi tu kama homa tu, ni kitu ambacho kinapangwa mbali kabisa. Sababu yake tokezea ndogo tu, kumbe ishapangwa huko mbali kabisa kabisa. Basi likafanyika likawa lilokuwa, ikathibiti maneno ya Mtume kwamba yoyote atakayesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, kisha akaomba Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, au riwaya nyingine wa abdilni khairan minha, unibadilishie lilokuwa zuri zaidi kuliko hilo. Akaolewa Ummu Salama na Mtume, na bila shaka Mtume atakuwa ni bora kuliko Abu Salama, lazima iwe hivyo. Nukta ya 20 tunakwenda ukurasa wa kitabu sasa, kwa wale wenye vitabu, ukurasa nambari 24 juu mkono wa kulia, nambari 20. Wala yunafi sabra, wala halikanushi kuwepo subira, haitokanushwa subira kwamba haipo imekosekana. Wala yunafi sabr, wala haikataliwi subra. An tamtania almar'atu, ikiwa mwanamke atajizuilia minazinati kulliha, kutokana na mapambo yote hayataki sasa hivi. Haiambiwi kwamba yeye kakosa kusubiri. Kama atajizuilia, hataki kujipamba sasa hivi, hata wanja hataki, hata sabuni ya Lux haitaki. Hidadan, kwa kuweka msiba, ala wafati waladiha, juu ya kifo cha mwanawe, au ghairihi, au kifo cha mwingine yoyote yule. Idha lam tazid, pindi hakuzidisha msiba wake huo, ala thalathati ayamin, kwa zaidi ya siku tatu. Haambiwi kama mwanamke una subira wewe, umekosa subira wewe, haambiwi hivyo. Kama ataamua kujizuilia kujipamba kwa chochote kujifanya mwanamke, ala wafati waladiha, juu ya kifo cha mwanawe, anaweka hidadan, ni msiba anaweka. Lakini idha lam tazid ala thalathati ayamin, pindi msiba huo haukupindukia zaidi ya siku tatu, illa ala zawjiha, isipokuwa juu ya mumewe. Fatahida, ataendelea kuweka msiba asijipambe, arbaata ashhurin, kwa muda wa miezi 4, wa ashran, na siku 10. Cheo cha mume ni nafasi nyingine kabisa ya pekee kwa mwanamke. Hapo katika msiba hakuingia baba mtu, hakuingia mama yake, hakuingia mwanawe, ndugu yake, hao wote siku tatu mwisho, lakini mume ni miezi 4 na siku 10. Lihadithi Zainab binti Abi Salama qala, kutokana na hadithi ya Bibi Zainab binti Abi Salama amesema, dakhaltu ala Ummi Habiba, mimi niliingia nyumbani kwa Ummu Habiba. Ummu Habiba ni nani? Ni zauju nabii, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema Ummu Habiba, sami'tu Rasulallahi, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakula, anasema, la yahillu limra'atin, haiwi halali kwa mwanamke yoyote, tu'minu billahi wal yawmil akhir, ambaye anaamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, an tahidda ala mayitin, kuweka msiba juu ya maiti, fawqa thalathin, kwa zaidi ya siku tatu, si halali tena, ila isipokuwa ataweka msiba kwa zaidi ya siku tatu, ala zawjin, juu ya mumewe, arba'ata ashhurin wa ashra, kwa miezi 4 na siku 10. Thumma dakhaltu ala Zainab, kisha anasema nikaingia kwa Zainab binti Jahshi, mkewe mwingine Mtume sasa kuona, aliyekuwa zamani ni mke wa Zaid bin Haritha.
Niliingia nyumbani kwa Zainab binti Jahshi hina tuwufia akhuha, wakati alipofishwa kaka yake. Kwa mastaajabu makubwa, yumo ndani ya msiba. Fadaat bitayibin, akaagizia manukato. Yilipoletwa nikamuona, famassat, anajipaka nayo manukato kwa maksudi, na yumo ndani ya msiba siku tatu zile.